Good morning. Hello besties. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching me from. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, tafadhali like the video, subscribe, and also don't forget to turn on the notification bell so that anytime, any day, any moment I get to upload any video, YouTube will notify you. If you're a returning subscriber, manze, thank you so, so much for the support, and even new subscriber, welcome and feel at home. This is of positivity and good vibes. So guys, wale wana watch ads, thank you, thank you, thank you. I'll keep on appreciating you because mnafanya kazi fiti, wenye msubscribe, wenye na like, thank you so so much. So guys, wacha tuingie haraka haraka kwa history ya Stoopid Boy, and you all know what happened. Siku ya kwanza vile Obinna alimfanyia, the guy alikuja pale Obinna show akasema that is ready kwenda rehab, and then Obinna akaorganize, wakatafuta rehab place ataenda, wakachanga pesa. So like 2 weeks ago Obinna ni kama alifeel kitu ita happen. Then akakuja akasema that anaona kikimuramba, na hata wiki, I think wiki kuisha, ndo sasa Stoopid Boy akakuja na history ya kusema that oh, Obinna ako na pesa yake 1 million, na akimuitisha anamwambia that I trust the process, akuwe mpole. Oh, ndo Stoopid Boy anasema that atapeleka Munez na Obinna kwa koti. You guys, manzi, si Obinna amesuffer. This guy has really suffered. Imagine anasaidia watu na kina Mramba, yani anajitolea from the bottom of his heart, anasaidia mtu, and then at the end of it watu wanamgeuka, wanasema amekula pesa yao, wanasema mara amemtumia. Guys, endeni mtafute hiyo clip. Ilikuwa live recording, and Stoopid Boy alikuwa akisema that. Imagine, nakumbuka hiyo siku alikuja Obinna show, ali advise youths wawachane na drugs, oh sijui nini. Right now he is the one advising them, mkunywe, mkunywe, eh? Tumieni drugs, tumieni drugs guys. Hiyo ni maneno yake inaweza ina nini, inapea mtu, inaacha mtu na maswali mingi. Was this guy pretending kukuwa ready kwenda rehab ama ni nini ina happen? Cause guys, let me tell you, akuwa mtu wa pombe, kuwa mtu wa sigara, bangi, hata uende rehab kama hujaamua we mwenyewe kwa roho yako ukasema that I'm done and done forever na hizi vitu, hata uende rehab mara ngapi, hakuna kitu inaweza happen na until wewe mwenyewe you decide. So it's like this guy pia alijifanya that yeye ako sawa, ako ready, juu alikuwa anajua at least atapata something. So maybe alikubali akidhani, akijua that atapata something from there. Right now ndo hiyo ameanza kusema oh, Obinna did this and this. So hatujui hiyo 1 million ilitoka wapi, nani alipewa, nani alipeana na nani alipewa. Yenyewe that's why tunaambiangwa tenda wema nenda zako, usiangalie nyuma. Right now guys, let me tell you, Obinna amesikia story yote, but amesema yeye hayuko ready kuongea about it. So if kwa pale ukidhani that Obinna atakuja kuongea, no, Obinna is not ready to talk about this story, but amesema we continue, tuendelee kumsupport tu, let's continue supporting him, and but yeye for him is not ready to talk about it. Imagine the gold heart that this guy has, the kind heart. Yaani mtu amekukosea na bado uko na ile nafasi kwa roho yako, unataka pia endelee kusaidika. Amekuharibia jina enyewe. Obinna has a gold heart. Ingekuwa ni mimi, nikigeuka hivi nimegeuka, siangalii nyuma.
But for him ako hivyo. I don't know why this keeps happening kwa Obinna. Remember, hii ni ya Stoopid Boy, it's not the first case. Kuna kesi mingi like ya Steve ndo hiyo. Pia kuna mwingine alisaidia and then akaanza kusema, "Oh, Obinna amefanya hivi, Obinna amefanya hivi." Na Kimani, but for Kimani tunaelewa, Kimani tunaelewa yeye zake zilikuwa juu sana. But for Stoopid Boy, hadi ana involve familia ya Obinna pale, ati ameshindwa kutunza bibi na watoto, mimi haezi niweka. Yo, yo. Ai, hapo alivuka mipaka jamani. Hata kama ni kuattack mtu, tafadhali. Hebu jaribingi kuweka familia yake mbali kabisa, hata kama wako na issues. Si poa kudrag family matters or family issues kwa vitu zingine. It's not right. Me, I just pity Obinna. Ili zile vitu tu anapitia yake. Mbona tu watu wale wapole ndo watu wa wakanyaga kanyaga tu venye wanataka. Ama you guys, why do you think a Stoopid Boy aliamua kufanya zile vitu? Do you think that this guy was ready for rehab? Ama tu alidecide juu alikuwa anajua akienda pale kuna kakitu kataingia kwa M-Pesa. Cause this guy alikuwa anafanya vizuri sana kwa rehab. Mliona vile alikuja amejenga mwili ni kubwa. Mpaka watu wa like appreciating Obinna. Watu wa like, "Yo, Obinna ni mzuri, imefanya huyu kijana sijui." You know, right now. Anyways, guys, sio watu wote utawafanyia mema pia wakulipe kwa mema. Wengine watakutusi na hiyo time ushawasaidia already. Yeah, so guys, hivyo ndo kulienda. Hebu let me know, drop your honest opinions hapo kwa comment section. And I remember that everyone opinions matters. Usiogope ku comment pale ati, "Oh," as long as you are positive, you are right, uko sawa. So guys, wacha tufikishe hii video hapo. Mi nangoja tu opinions zenu, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe, like the video, turn on the notification bell guys, and tupatane kwa the next video. Road to 7K subscribers. Tutie bidii tufike pale. Lazima tutafika, na wenyewe wanaleta matusi hapa. My friend, akukanyaga. Takukanyaga sijui Mutheu ama ni nani. Shame on you. So guys, bye bye.